I said nilihisi nadondoka juu ya I said nilihisi nadondoka juu ya I said nilihisi nadondoka juu ya hiyo yote nilikopo Sinza.
Ndio.
Nilivyopewa zile taarifa. I said nilihisi nadondoka juu ya
Kwa sababu hata babangu ameshafariki, yaani amefariki kila kitu baba.
Amefariki.
Amefariki, amesema tamani huyu achukue pule, hata Ally Kamwe hatutaki hela yake, na sisi kama wanafamilia ndo tumekubali sasa.
Bali mimi na furaha nalia. Unajua mtu kama Ally Kamwe, mtu mkubwa Tanzania, ni mtu anaongoza.
Nyamaza, nyamaza sasa, nyamaza.
Kunitaja mimi kwenye mdomo wake ni mtu ambao anakutana na rais wa dunia, rais, mheshimiwa rais, ni watu wakubwa. Sisi tulivyo maskini kwetu, Ally Kamwe ananitaja. Ally Kamwe, mimi ninachokitaka nikisema uwe siku ifike uwe mzima na mimi nipande kwenye gari jameni.
Mambo poa, Mabaya.
Uko vizuri kabisa. Tabasamu kabisa.
Nimefurahi sana, ni tangu nizaliwe sijawahi kufurahi hivi. Yaani unajua Ally Kamwe bwana. Mimi nataka nitoe historia ya huyu mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu kabisa, ananifuata mara ya tatu. Tuko watatu, kuna mwingine anaitwa Ansi. Ansi!
Hey.
Ansi! Njoo njoo akuone. Huyu ni mdogo wangu anasoma, anafundisha chuo cha madrasa. Ndio akamfundisha. Huyu hapa ananifuata mara ya pili. Yaani huyu hapa ndo ananifuata. Babangu kalia sana kijijini. Baba yeye ni da Young Africa. Baada ya kuona Ally Kamwe anataja Pamela, kaniuliza mara mbili, kuna Pamela wanga, akasema huyu baba mzazi tangu nizaliwe sijawahi kuona anatoa chozi babangu. Sijawahi kuona baba analia.
Uchungu.
Yaani analia kuona Ally Kamwe anamtaja. Yaani baba anaona kama nuksi kwetu natoka. Yaani
Shetani, vuta pumzi kidogo. Eh bana, ngoja tuongee na mdogo wako kidogo. Mambo vipi?
Safi tu Nipo poa.
Uko vizuri kabisa? Bana, hizi habari za semaji la na ndo mwenyekiti wa vilabu vyote la wasemaji barani Afrika umezipokeaje?
Kwanza mimi hapa tu nizungumze jambo moja. Mimi nimekuja kwa kakaangu hapa na kama siku tatu. Lakini hata baba mwenyewe nilivyomwambia hizi habari kwamba dadangu Ali Kamwe amemkubali. Yaani yeye mwenyewe kwanza baba yani anza amefurahi kweli. Amefurahi kweli. Anatamani hata yeye mwenyewe kwanza aje. Aje amuone mkulima wake. Nimefurahi sana kusema ukweli.
Umetoka wapi? Shinyanga au wapi?
Nimetokea mimi Mwanza.
Ah, Mwanza.
Mwanza.
Da bana, nimefurahi sana bana. Nataka tuongee na dada sasa. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Uko poa.
Leo una furaha.
Jamani, yani siwezi kuelezea ni jinsi nilivyokuwa na furaha hapa. Kwanza jana nilipokuwa napewa taarifa kwamba Ally Kamwe kaniongelea hivi na hivi, yani yale matukio yote nilikopo Sinza. Nilivyopewa zile taarifa, I said nilihisi nadondoka juu ya gorofa.
Kabisa.
Ndio nilihisi nadondoka juu ya gorofa.
Kama nafasi ya semaji.
Kama nafasi
Mwenyekiti yule.
Sema mume wangu. Hebu mwambie, sema shemeji. Sema mume wangu Ally Kamwe.
Sema shemeji wewe.
Unasema asemaje?
Aseme shemeji kwa sababu hata babangu ameshafariki. Yaani amefariki kila kitu baba.
Amefariki.
Amefariki, amesema tamani huyu achukue pule, hata Ally Kamwe hatutaki hela yake. Na sisi kama wanafamilia ndo tumekubali sasa. Sasa yetu useme hivyo.
Sasa mwambie dada yako.
Dada sema shemeji bana, na unatuaibisha bana. Sema shemeji bana na wewe.
Mtaje mume wako.
Mume wangu mtarajiwa.
So nana nilikwambia.
Vipi tarehe 22 umepata bahati ama nafasi ya kwenda kule mkoani Morogoro. Kwako wewe umeipokea vipi nafasi hiyo?
Kwanza Ally Kamwe, nakushukuru, yani nakushukuru sana. Yaani kwa hicho ulichonifanyia.
Mungu ambariki.
Yaani namuombea kwa Mungu.
Naombea kwa Mungu.
Ndio.
Sasa bwana, wewe ungetamani Ally Kamwe akufanyie nini kwa sababu hii ni nafasi adhimu kabisa?
Ningetamani swali hilo aniulize yeye.
Ningetamani swali hilo akuulize yeye.
Kabisa. Lakini kuna kitu umemwandalia?
Kuna surprise. Ally Kamwe na surprise yako.
Surprise za kike si mnazijua. Surprise za kike.
Zinafahamika?
Waga ni wawili tu. Kuna uwanja mmoja unakuwaga chumbani, huo uwanja Aya, sasa sikiliza nikwambie, nataka nitoe taarifa kwa mdogo wangu.
Mtu na mambo. Kaka mtu.
Huyu amezaliwa 2003. 2003.
Mtoto mbichi kabisa.
Tu alitolewa mwali hapa kati kama miaka 3 iliyopita. Kwa kifupi nataka niongee ukweli. Wallahi mimi ni Muislamu. Pamela bado ni bikra. Hilo alijue ni ukweli yani. Alafu walipomtoa mwali kafunzwa. Huyu ni kafunzwa. Mimi japo sijakuwa naye sana kwa kuwa mimi nilikuwa kwenye pilika pilika, lakini hapa ndo kwetu. Pamela kafunzwa, vigezo vyote vya kumwendo mume anavyo.
Alifundishwa na bibi kipindi anatolewa unyago kwamba mwanaume unamlamba visigino, unamvua viatu, asubuhi kabla hajaondoka unamwambia unataka nini mume wangu, yani kila kitu chochote. Huyu sio wale wakina nani Gigi ambao wajui mahaba. Huyu mdogo wangu sio akina nani au akina Wema ambao wanapiga piga wanaume wanaosema vibaya. Huyu ni mwanamke aliyofunzwa Kiuislamu na anajua kuishi na mume, hajawahi yani amefundishwa. Kwa kifupi, Ally Kamwe ukibahatika ukamuoa, wallahi wa billahi wa rasuli, mimi naitwa Baba Rabiat. Huyu mwanamke kafunzwa mafunzo vyote vyote.
Vyote
Ally Kamwe, raha ambayo utaipata duniani hujawahi kuipata kama hii. Yani Na pia nataka nimuongelee ukweli Ally Kamwe.
Sawa.
Mungu alivyombariki Ally Kamwe. Yaani Ally Kamwe kabarikiwa katika wanaume wote duniani, mahandsome boy duniani. Ally Kamwe ni wa kwanza. Labda kidogo Nabii Yusufu. Nabii Yusufu alikuwa ni mzuri mpaka watu wanajikata vidole. Nabii Yusufu alipendelewa na Mungu, lakini wa kwanza ni Ally Kamwe, wa pili Nabii Yusufu. Ni handsome boy yule mtoto. Bwana kweli bwana Mavala. Tunaongea ukweli. Kwa kifupi kipaji alicho naam.
Shetani, Tuweke nukta kwanza. Tuweke nukta.
Nukta gani?
Tuweke nukta tumuulize kwanza yeye. Maana unavyompamba wewe shemeji yule.
No, sio unajua sio nampamba, subiri kwanza. Tukimwangalia Ally Kamwe, ngoja kwanza, tukimwangalia Ally Kamwe mrefu, mweupe. Kwanza Ally Kamwe ni watu ambao wameteuliwa na Mungu. Ally Kamwe anaweza akasimama akawa rais wa Tanzania, akaiongoza nchi, akawa mbunge. Kokote pale Ally Kamwe anasimama. Na kama kuna mtu Ally Kamwe anamuona kawaida, pimwa akili. Hawa ni watu wadimu. Kwanza Ally Kamwe angelikuwa ni mzungu Marekani, serikali ya Marekani ingetoa amri azae na wanawake wote wa Marekani ili vile vitoto vitavyozaliwa vile vikawe mlisi. Sasa na mimi ningelikuwa kabisa na uwezo huo, Pamela wivu siwe nayo. Ally Kamwe angezaa na wanawake wote wa Tanzania. Lengo letu watoto watozaliwa wajue kama Ally Kamwe. Yani Ally Kamwe kwanza kwa aliyoyafanya Tanzania, na muomba na iomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shilingi 100 upande wa pili kuna swala tatu wanakimbia, wafutwe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe shemeji yangu kipachikwe pa.
Shetani, shetani, shetani. Kwenye hiyo nafasi ya kwenda mkoani Morogoro tarehe 22 haikutoka nafasi kwa mwali tu, alisema pia anataka kuongozana na shemeji yake ambaye ndio bwana Shetani. Kwa kweli uliposikia maneno hayo kutoka kinywani kwa semaji ama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ulipokea vipi? Kwa furaha ipi au kwa mikono ipi nafasi hiyo ya kwenda mkoani Morogoro kuongozana na shemeji yako?
Unajua ndugu habari, mimi na furaha nalia. Unajua mtu kama Ally Kamwe, mtu mkubwa Tanzania, ni mtu anaongoza.
Nyamaza, nyamaza sasa, nyamaza.
Kunitaja mimi kwenye mdomo wake ni mtu ambao anakutana na rais wa dunia, rais, mheshimiwa rais, ni watu wakubwa. Sisi tulivyo maskini kwetu, Ally Kamwe ananitaja. Ally Kamwe, mimi ninachokitaka nikisema uwe siku ifike uwe mzima na mimi nipande kwenye gari jameni. Kama shemeji, unajua kuzaliwa watoto wa kike. Unajua zamani alikuwa anasema eti watoto wa kike sio hasara. Mimi nisingepanda gari wala Ally Kamwe singeonekana bila kwa Pamela. Mimi nafurahi sana ndugu mwandishi wa habari, Baba Rabia.
Shetani, basi basi basi, vuta pumzi. Tuje
Mdogo wangu Ansi, tumetoka Ansi mwanangu, mdogo wangu Ansi. Ally Kamwe na
Pamela,
Nyamaza basi kwanza, nani kakaangu.
Pamela.
Nyamaza kwanza.
Unamsikia kakako namna ambavyo anaongea kwa uchungu. Sasa mimi nataka nikuulize, Ally Kamwe unajua ni celebrity, ni mtu ambaye ana watu wengi sana. Ikitokea ana mtu wake labda ana watu kama wawili watatu, wewe hata ukiwa hata watatu vile utakubali?
Mimi hata kama akinioa mke wa 10.
Turudie, turudie. Unasemaje?
Ally Kamwe. Yaani mimi hata kama ukinioa mke wa 10. Niko tayari.
Hata wangapi?
Hata niwe wa 10. Niko tayari.
Kabisa.
Kabisa.
Kwenye interview yako ya kwanza ulitamka kusema kwamba labda ananiona hivi mimi kwa kuwa labda Black Mamba. Hiyo kauli amekana kabisa, amesema wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Hiyo kauli isitumike tena na amewakataza hata waandishi wa habari.
Nimesema vile kwa sababu ile interview ya kwanza hajajibu chochote, ndio maana nikasema kwa vile mimi ni Black Mamba, hatuna haja ya kuwa na yeye. Hivyo.
Lakini Ally Kamwe ikitokea akasema bwana mimi sina mahali, labda tumuulize mdogo wake. Akitokea akasema sina mahali.
Jamani, hivi nyie hamnukuu? Nimesema hivi, baba yetu mzazi, baba wa familia katoa tamko kwamba vyovyote vile, yani bure dada yetu bure, yani hataki hata hela yake. Kama atatoa atatoa. Labda niwaibie siri kitu kingine ambacho mlikuwa mkijua, hata kaka amesahau kukizungumza. Sasa hivi Pamela hapa nyumbani, hata kama anataka kukuagiza chumvi anapika, hakuiti jina lako, haiti Hansi. Unajikuta tu Ally Kamwe niletee chumvi. Hiyo ni ukweli. Useme nilikwambia. Yani kila kitu anasema Ally Kamwe, kila kitu Ally Kamwe.
Mimi nilichompendea mdogo wangu, Unajua sijatoa historia, nitatoa historia kidogo. Huyu Ally Kamwe, unajua mara ya kwanza nilikuwa najua natania. Alikuwa ananiambia Ally Kamwe, Ally Kamwe, unajua mimi Ally Kamwe mimi ni star mkubwa. Lakini Ally Kamwe ile kukutana naye mimi mwenyewe namuogopa. Unajua sio namuogopa labda atanipiga. Ni sasa kama wewe unaweza kukutana na Obama au mheshimiwa rais. Nilikuwa naona Ally Kamwe. Sasa nikienda mpirani mimi nakuaga naye. Yeye shida yake sasa kuna siku tuli Ahali alicheza na Simba. Alafu kesho yake tukacheza na Mamelodi. Alafu Ally Kamwe tuenda kufagia ule uchafu siku saa 7 hii. Sasa mimi nilikuwa na Pamela ananiambia kamwambie basi Ally Kamwe, mimi namuogopa kama alinipa nafasi nashindwa kuongea, namwambia Pamela njoo. Mimi namuogopa, si mtu ana cheo kikubwa. Amemtafuta karibia mwaka wa pili huyu. Hatimaye ndo mimi tena nilikuwa kama natani, nikasema lakini alikuwa anaogopa media huyu. Mimi media sitaki, nataka uomwambie angalau hata aje tu nimbusu. Nikamwambia hata kuongea, akasema mimi hata zile nyayo za Ally Kamwe zile nyayo zile. Anachukua kiganja chake Pamela hiki. Sawa, ongea ufanye navyo ulikuwa unanifanyia, anafanya Ally Kamwe eti ah. Siku moja jana juzi nakuta akakumbatia mtu eti Ally Kamwe wangu. Mtu eti alafu kachukua simu ya touch eti anambusu mwa. Nikamwambia hamna. Ndo akaja mkubwa kuliko. Tulimlazimisha. Ndo nikamkamata kinguvu kama mtaiona hiyo interview nikasema Ally Kamwe mimi kwa nani kwa aibu. Ally Kamwe umeona Pamela? Mwali nikajua labda kama sita kani mind. Lakini kumbe naye ni mtu wa Mungu.
Mapokezi mazuri.
Mapokezi, mtu wa watu. Kampokea.
Pamela, haya anasema kaka kwa haya. Tuthibitishie mwenyewe.
Ni ya kweli bana. Ilifika hatua hiyo siri alikuwa anajua kakaangu hapa. Lakini sasa hivi kajua kakaangu hapa kwa sababu gani? Jana ndo kahakikisha kabisa kwamba mimi nampenda Ally Kamwe. Nimechapisha picha ya Ally Kamwe kubwa hivi. Jana kaingia ndani kwangu, nilikuwa sijafunga mlango kwa bahati mbaya. Alivyoingia kaona ile picha ya Ally Kamwe nimefanyaje? Nimeikumbatia. Ndo akaamini kwamba nampenda nani? Nampenda Ally Kamwe.
Sasa kwa Ally Kamwe kitu gani kipo special sana kwa Ally Kamwe? Kwa sababu wanaume wapo wengi bwana. Pale Simba yuko Ahmed Ally, pale Azam yuko Hashim Ibwe. Kwa nini Ally Kamwe?
Pamoja alipenda semaji la CAF Ahmed Ally.
Narudia tena. Ally Kamwe sijampendea kwa ajili ya umaarufu wake au kwa ajili ya hela zake. Yani nimempenda tu jinsi alivyo, yani niko tayari hata niwe bure.
Okay, sawa. Matumizi yako ni shilingi ngapi kwa siku hii Ally Kamwe aanze kujipanga? Kwa siku. Wewe shilingi ngapi? Mama tuongee na mwenyekiti kabisa, ajue kabisa kwamba huyu Pamela anaenda kuishi naye matumizi yake ni kiasi. Shilingi ngapi?
Kama 5,000 hivi.
5,000 kwa siku.
5,000 basi.
Maskini wetu.
Gharama kichwani.
Kichwani si ndo kama hivi mnavyoona.
Shilingi ngapi unasuka?
Mara mwisho kusuka rasta siku
hizi. Basi ya batani hata sasa sadu.
Yenyewe natumia simu ya batani hapa nilipo. Kwa hiyo sikumbuki rasta hata kama nimesuka lini, yani sikumbuki kwanza.
Kumbuki.
Na ungetamani Ally Kamwe kama anakupa zawadi ya